Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania, Chadema, kimewataka wazee nchini kuchukua jukumu la kuhusu mustakabali wa baadaye wa nchi bila kujali itikadi zao za vyama na za kisiasa, hususan kipindi hiki nchi inapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Makamu mwenyekiti wa baraza la wazee wa Chadema mkoa wa Dar es Salaam Bi Susan Limo ametoa wito huo jijini Dar es Salaam leo wakati akizungumzia kuhusiana na kongamano la wazee litakalofanyika jijini Dar es Salaam hapo kesho, litakalokutanisha wazee kutoka itikadi zote za kisiasa.
Lakini vile vile tunatambua kwamba wazee ndio hekima, ni hazina ya hekima na busara. Na kwa maana hiyo tunavyoelekea kwenye uchaguzi mkuu, tumeona tuje na hili kongamano lenye ujumbe mahususi unaohusu wazee na mustakabali wa taifa lao tunapoelekea uchaguzi mkuu. Wazee ndio watatuzi wa migogoro, lakini vile vile wazee ndio wanaosimamia maadili. Ni ukweli usiopingika kwamba kwa jinsi muda unavyokwenda, maadili ya nchi yetu, maadili ya viongozi wetu yameendelea kuporomoka.
Tuendelee na Kurasa. Hukumu ya kesi inayokabili aliyekuwa waziri wa nishati na madini Daniel Yona pamoja na aliyekuwa waziri wa fedha Basil Mramba na aliyekuwa katibu mkuu wa hazina Gray Mgonja imeahirishwa kutolewa hii leo tena kufuatia mwenyekiti wa jopo la majaji Jaji John Utamwa kuwa mgonjwa. Akiahirisha hukumu hiyo inayokabili viongozi hao wa zamani wanaoshtakiwa kwa matumizi mabaya ya fedha za serikali wakati wakiwa madarakani, hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Sauli Kilemela amesema hukumu ya kesi hiyo sasa itatolewa Julai 6 mwaka huu. Washitakiwa hao wanakabiliwa na mashitaka mawili ya matumizi mabaya ya madaraka na kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 11.7 kutokana na kutoa msamaha wa kodi kwa kampuni ya kukagua madini ya dhahabu ya MS Alex Stewart ya Uingereza. Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirikisho la wanafunzi wa elimu ya juu wa Chama cha Mapinduzi CCM nchini Tanzania limewalaani watiania wa kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kupitia chama hicho wanaowarubuni wa Tanzania kwa kuwapa fedha. Wakiongea leo jijini Dar es Salaam, viongozi hao wamesema kuwa viongozi wanaofanya hivyo wanakatisha tamaa wananchi na kuwajengea imani potofu na ya kuwa na shaka ya uongozi wa aina hiyo kwa vizazi vijavyo.
Pigia kura mtiania kwa sababu ya kupewa fedha au kuahidiwa nafasi ya uongozi. Kupiga kura kwa ushawishi huo itakuwa ni dhambi ambayo haitasameheka kizazi hadi kizazi. Yapo maneno mitaani kuwa wapo baadhi ya watiania wamewanunua wajumbe wengi wa vikao vya maamuzi, hususan kwenye halmashauri kuu ya CCM Taifa na mkutano mkuu. Naamini kwamba wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM na wajumbe wa mkutano mkuu taifa hawawezi kununulika. Katika kusisitiza jambo hili, basi ni vizuri tukajikumbusha usia wa muasisi wetu wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliwahi kutuambia haya yafuatayo: ukiona mtu anapenda sana kwenda Ikulu, tumuogope kama ukoma.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.